Ebana, meneja wa msanii Harmonize, namzungumzia Chopa_TZ kama jina lake ambavyo anatumia kwenye peji yake ya kijamii ya Instagram, aliweka ujumbe wa kuhabarisha watu kwamba ni rasmi sasa hivi msanii wa filamu Kajala Frida ambaye ni mpenzi wake na Harmonize atakuwa meneja na CEO wa KondeGang Music Worldwide. Na taarifa hiyo imekuwa kubwa sana, imeenda mjini na watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na Kajala kuwa CEO na meneja wa KondeGang Music Worldwide. Sisi tukaona sio kesi, kwani Chopa mwenyewe tuna namba zake, tunaweza tukampigia alafu akanyosha maelezo kuhusiana na hili swala liko vipi, kwa sababu tunafahamu Harmonize mpaka sasa ana meneja watatu na kuongezeka kwa Kajala na kuwa meneja wanne. Kwenye kazi watajigawa vipi? Tunajua meneja yupo Mjerumani, yupo Jembe ni Jembe, yupo pia yeye mwenyewe Chopa, na anaongezeka pia na Kajala. Kiutendaji, Kajala atakuwa na nafasi gani kwenye kumanage wasanii, pia kuwa CEO wa KondeGang Music Worldwide? Chopa anafunguka zaidi kuhusiana na hii issue.
Ni kweli tume announce kama Kajala ni manager wa Konde Music Worldwide, lakini sio tu manager, ni CEO pia. Kuhusiana na majukumu yake atakuwa yapi? Ni majukumu ya kawaida za manager, kumanage shughuli zote za Konde Music Worldwide kuanzia kwa CEO Harmonize mpaka na wasanii wengine pia, kama tu ilivyo na kama ilivyo sisi mameneja wengine. Kwa hiyo iko hivyo. Kuhusiana na kama Kajala anaweza akaendana na kasi ya game ya sasa, Kajala sio mgeni, yuko kwenye industry muda mrefu sana, hata kama yuko kwenye upande wa movie, lakini movie na muziki ni vitu ambavyo vinashabiana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo anavijua, ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana, na anaelewa muziki unataka nini, soko linataka nini pia. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kigeni kwake, kwa maana amesha kuwepo kwenye industry kwa muda mrefu sana, kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni kitu rahisi tu kwake kukifanya. Yeah.